Good morning mtazamaji wangu, I'm back again to teach you something ambazo itakushangaza na ambayo utaelewa leo.
Farao akaanza majini Farao ya kwamba wanaenda kulia chumvi.
One thing you must understand from today.
Farao ndiye alikuwa Farao. Farao ndiye alikuwa superstar ya siku hiyo.
Ukienda kukomboa nyumba,
Farao alikuwa amewatoa huko na yale mapigo alifanya, ili aweze
ukitaka kujua nyumba iko na kimsingi ya kimapepo, hizo ndio zile vitu huwa zinaonekana kwa hiyo ploti.
So wanawake wangeingia kwa wauliza, wapendwa, tumetoka mbali.
Moja, unakuta mtu amekaa miaka 40,
Never again. Even in our dreams, even in our marriages, even in our and also in the entire
no progress, viti zake ziliisha, ako na deni ya rent na bado anaishi pale, na akienda kuhama anashindwa because amefungwa na ile arrears ya rent.
So saizi tunaanza sasa kupigana, tunaenda ndio wanapigana
Hiyo ni kitu moja unastahili kujua, hiyo ploti kuna misingi ya kimapepo. Ya pili, unakuta mende kubwa kubwa zile mpaka usiku ukilala ukikula nyama usipopanguza mdomo vizuri zinakuuma. Hiyo ni ya pili. Ya tatu, unakuta konokono kubwa kubwa, asubuhi ukiamka unakuta makamasi kwa milango yako.
In his divine
Ingine, unakuta panya haziishi, hata mkiwa haziishagi, ama ukipea sumu hazikufi.
Miaka yote alipigana
Unastahili kujua ile ploti umeingia ina ulimwengu wa kimapepo.
akawashinda.
Na ingine, malandlord watakagi pesa uwatumia na M-Pesa, wanataka ukiingia hiyo ploti umpe pesa cash ndio afunge kwenye mizimu yao. Kwa hivyo ukiona zile ploti kama hizo, brother and sister, vacate as quick as possible.
Akaangalia
Don't fight something that does not belong to you. Kuna vita tunapigana wa Kristo ambazo si zetu, ni za Mungu.
sasa ikiwa
Kwa hivyo the best thing is to vacate. Hamia plot ambayo iko na progress. Ukienda plot ukute watu wana progress, unakuta watu wanaendelea vizuri, maisha yao iko sawa, hamia huko, ukae huko. Kwa hivyo I think umelearn kitu leo nimekufunza. Lakini sasa nataka kufunza hizo vitu zote tumesema vile huwa zinalete. Konokono huwa inalete delay in your life kwa hiyo ploti. Mende ndilo za mashida, hata panya. Na unakuta ile ploti huwezi inuka. Wakati ukiingia zile ploti huwa kuna vifungo ambazo ni gates za ulimwengu wa kimapepo, huwa unafungiwa ndani. Kwa hivyo kutoka huwezi toka. Kwa hivyo if you see those plots na uko ndani, please vacate. Omba Mungu akupe ploti ambayo inafaa na yenye baraka, na you are going to see the hand of God in your life na uta progress. Thank you for watching me. My name is PST. God bless you. Thank you.